Yaani kusema kweli mpaka sasa hivi sielewi. Inawezekana TFF na bodi ya ligi wanaogopa sana Yanga au labda wanataka kuwasitiri Yanga. Hivi vitu viwili ni vitu ambavyo kimojawapo kinawezekana kikawa ni kweli, kwa sababu tangu mechi ya dabi imeota mbawa tarehe 8 mwezi uliopita mpaka sasa hivi ni mwezi mzima na siku kadhaa na siku kama 4 fulani hivi. Leo ni tarehe 12. Maana yake kutoka tarehe 4 kuja tarehe 12 ni siku 4. Maana yake ni mwezi mmoja na siku 4 umepita na hatujui hatma ya mchezo wa dabi kwamba utachezwa ama hautachezwa. Taarifa ya mwisho ya bodi ya ligi ilisema kwamba mchezo utapangwa tarehe nyingine, lakini imechukua muda mrefu sana, mwezi mzima na siku kadhaa umepita, hatujajua hatma ya huo mchezo ni nini. Sasa hatujui kwamba bodi ya ligi TFF wanaiogopa Yanga au labda wanataka kuisitiri Yanga. Kwa nini nasema hivyo? Bodi ya ligi kama chombo ambacho kinaendesha mpira, pamoja na kwamba labda kuna mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini walipaswa pia kutupa tarehe ya mchezo wenyewe kuchezwa, ili itakavyotokea wamekubaliana kwa namna yoyote, basi mechi ichezwe, ama ikitokea hawajakubaliana kwa namna yoyote, basi watupe wao wakiwa wameshatupa taarifa ya lini mchezo utachezwa. Maana yake kinachokuja kufuata ni kutupa taarifa ya nani amegoma mchezo usichezwe. Inaelezwa kwamba of course ndivyo ilivyo kwamba Yanga walienda kushtaki kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS, lakini pamoja na kwamba Yanga walienda kushtaki lakini haimaanishi kwamba TFF na bodi ya ligi haipaswi kuendesha mambo yake kama kawaida. TFF na bodi ya ligi inapaswa kuendesha mambo yake kama kawaida, kwa sababu hata hivyo mara nyingi unaposhtaki CAS kule, hiyo kesi yako inaweza ikachukua muda mrefu, kwa sababu hata ukiangalia kesi ambazo tayari zimepangwa pale kwa ajili ya kusikilizwa tangu tarehe 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe 29 mwezi wa 4, hiyo kesi ya Yanga na TFF na bodi ya ligi haipo. Sasa kama haipo, manake itaenda mpaka labda mwezi wa 5 ndio kesi inaweza kuanza kusikilizwa, na kesi ikianza kusikilizwa sio kwamba itasikilizwa mara moja na kumalizika hapo, inaweza ikaanza kesi kusikilizwa hata miezi 5, 6 mbele au hata mwaka. Kama unakumbuka ile kesi ya RS Berkane na USM Alger kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, baada ya kugomea mechi wakawazuia Berkane kuingia uwanjani wakiwa wamejaa wamevaa jezi ambazo zina ramani ya Morocco. Ilikuwa ni mwaka jana, kwa maana ya msimu uliopita. Lakini kesi yake imekuja kupata majibu, yamekuja kupatikana juzi. Ilikuwa ni mwezi wa 3 mwanzoni, au mwezi wa 3 mwanzoni au mwezi wa 2 mwishoni. Lakini tangu msimu uliopita hiyo kesi ilikuwepo. Manake CAS wanavyokuja pia kutoa maamuzi, hawatoi maamuzi siku hiyo hiyo kwamba tu mnavokaa pale itasikilizwa mara moja na kila kitu kitaishia hapa. Hapana. Ni swala ambalo linachukua muda mrefu pia kidogo. Sasa kama ni swala ambalo linachukua muda mrefu na bodi ya ligi isipotoa ratiba ya mchezo wenyewe, itasababisha pia kuleta mvurugano mwingine, kwa sababu kesi kule ni uvunjifu wa kanuni. Kama issue ni uvunjifu wa kanuni na bodi ya ligi na TFF wao wanaona kwamba kanuni zilifuatwa kama ambavyo inatakiwa, wao wanapaswa kutoa ratiba ya mchezo mwingine, ili ikitokea wamegoma, kama kweli Yanga bado wameendelea kugoma, basi wagome, kwa sababu hata hivyo kuna vitu ambavyo Yanga anapaswa kupeleka kule CAS, ni vitu ambavyo hawana. Moja ya vitu ambavyo wanatakiwa kupeleka pia ni refer document zile ambazo sidhani kama Yanga hawezi kuwa nazo, kwa sababu hakuna kesi yoyote ambayo iliendeshwa kwenye hilo swala la uvunjifu wa kanuni. Manake hakuna rufaa yoyote ambayo Yanga wanayo ambao wanaweza kwenda kuipeleka kule. So kama hawana hiyo rufaa ya kupeleka kule, manake ni kwamba hiyo kesi haiwezi kuwa na mashiko kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wao bodi ya ligi na TFF wanapaswa kukaa kwa pamoja, wao kama waendeshaji wa ligi na wasimamizi wa ligi, kuona namna gani ambavyo wanaweza kutoa ratiba bila kujali ni nini ambacho kinaendelea. Ili ratiba itakapotolewa halafu ikafika watu wakaendelea kugoma, manake wao wanakuja na taarifa tu kwamba fulani kagomea mchezo na maamuzi yake ni haya na haya na haya na haya. Lakini swala la kusema kwamba labda wasubiri kwamba za maamuzi ambayo yanafanyika kwenye mamlaka za juu, kwa maana kama Yanga ameenda kushtaki waisubiri majibu ya CAS, ni swala ambalo litachukua muda mrefu, na naamini kwamba TFF wanajua, bodi ya ligi wanajua kwamba mara nyingi hizo kesi hazisikilizwagi sana, yani hazisikilizwi mara moja na kuishia hapo hapo. Ni vitu ambavyo vinachukua muda mrefu sana. Itakachukua hata miezi 6, 7, pengine hata mwaka, au kama kuna document ambazo zinamisi mnaweza mkasubirishwa zaidi. Kwa hiyo itategemea na kesi ambayo mmepeleka na document ambazo mnapeleka kwamba zinajitosheleza kwa namna gani. Kama bado zina mapungufu mapungufu, bado mtaendelea kupigwa kalenda.
Kwa sababu wale wana kesi nyingi ambazo wanazisikiliza, yaani sio kesi moja, wana kesi nyingi sana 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 sana. Imagine wale wanahusika na masuala ya michezo yote duniani, maanake kuna boxing hapo, kuna kesi za riadha, kuna kesi sijui za basketball, kuna kesi sijui za yani dunia nzima, yani kuna mambo mengi. Kwa hiyo bodi ya ligi kama chombo kinapaswa, kwa mtazamo wangu, kinapaswa kutoa ratiba ya mchezo wa dabi, halafu atakaye kuja kugomea sasa, huyo ndio aonekane sasa ana makosa kwetu sisi, kwa sababu itakapotoa ratiba sisi tunaamini kwamba wale ndio wakuu, yaani TFF ndio chombo kikubwa kuliko Yanga, lakini pia bodi ya ligi ni chombo kikubwa kuliko TFF, kuliko bodi ya ligi, na ni chombo kikubwa kuliko Yanga. Maanake wale wakiamua kutoa ratiba yao, ina maana itafuatwa na watu wote. So kama Yanga wataendelea kugoma kama ambavyo waligoma, maanake tutakuwa tunajua kwamba Yanga sasa wameamua kuleta jeuri kwenye jambo ambalo ni la msingi, jambo ambalo linaleta maendeleo kwenye mpira wetu, wameligomea. Kwa sababu kama kiliitishwa kikao na waziri, ingawa Simba walikana kwamba hawakuwa wanajadili masuala ya dabi, lakini pia kwa mujibu wa viongozi wa Yanga ni kwamba walibaki na msimamo wao. Maana yake ni kwamba hata yale maagizo ambayo pengine waziri wa michezo aliyatoa pengine hayawezi kutekelezwa kwa namna yoyote ile. Sasa kuondoa hii sintofahamu ambayo tuko nayo sisi mpaka sasa, bodi ya ligi wanapaswa kutupa sisi ratiba ili kujua ni nani ambaye amegoma ama ni nini ambacho kinaweza kuendelea, kwa sababu mwisho wa siku tunabaki kuwa tunasikia tu, tunasikia tu, hakuna taarifa rasmi ambayo inatoka. Yani bado ni tetesi na tunabakia na maswali mengi. Mpaka sasa hivi kuna timu zimebakisha mechi 4 mpaka ligi imalizike, lakini Simba amebakisha mechi 8 mpaka ligi imalizike. Yanga amebakisha mechi 5 mpaka ligi imalizike, ukijumlisha na mechi ya Kipoi ya nani, ya mechi 6 nadhani, ukijumlisha na mechi ya dabi. Kwa ukiangalia viporo, kuna timu zinamaliza msimu, zinaenda kumaliza msimu, kuna timu zingine zina viporo kama Simba na viporo vingi. Sasa tunatakiwa kujua ili mpaka mwisho wa msimu unapomalizika, basi tujue hatma ya mchezo wa dabi kabla ligi haijaisha. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu kama ligi itaisha afu mechi ya dabi haijachezwa alafu bado hatujapata majibu ambayo yanatakiwa. Kwa mfano hivi vilabu vingine vya ligi kuu sasa hivi vikiamua kugoma mpaka huo mchezo ujulikane unachezwa lini, vina hoja, vinaweza kweli kugoma kwa sababu mpaka sasa wao wanazidi kucheza mechi, lakini kuna timu zimegomea mchezo mmoja, hazijui mchezo utachezwa ama hautachezwa. Lakini bingwa atapatikanaje pia kama ikitokea mchezo hujachezwa? Ikitokea maamuzi hayajafanyika, huo mchezo utachezwaje? Bodi ya ligi TFF watoe ratiba, wao ndo wasimamizi wa mpira wa Tanzania, watoe ratiba ijulikane kama mchezo unachezwa lini, ili mtu ambaye atagomea agomee tukiwa sisi na sisi tunaona pia. Sasa si ya mambo ya chini chini ya chini chini ya chini chini, hatuelewi ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nilichokuwa na shauri tu ni kwamba TFF, bodi ya ligi, inawezekana wanaogopa Yanga ama wanataka kuisitiri Yanga, inawezekana, lakini wanapaswa kutupa ratiba ya mchezo wa dabi unachezwa lini ili kuhakikisha kwamba tunajua na tunajiondoa kwenye maswali hapa na pale. Ni mwezi mmoja na zaidi sasa umepita, sasa tupo tu hatuelewi nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunaomba kidogo tupate taarifa kidogo ya nini ambacho kinaendelea hapo katikati.